Mkasi inaletwa kwenu na Airtel na Coca-Cola.
Siku imepambazuka na tabasamu, nishike mkono tuungane ndani au nje ya mtandao. Sasa tupo pamoja, pamoja. Ah, ah, ah. Tumepata tunachotaka, yatosha, yatosha. Tupo pamoja.
Wasiliana ndani na nje ya mtandao kwa bei moja poa. Airtel yatosha.
Yeyusho sana hapa mjini.
Kwa nini?
Watoto wa kike na watoto wa kiume hawataki kuwa wanene, lakini utaratibu wao wa kula ni mbovu kabisa.
Eh,
Wewe unakula mara ngapi kwa siku?
Mara mbili.
Mara mbili. Saa ngapi na saa ngapi? Mostly.
Asubuhi na mchana basi. Huwa sipendelee kula usiku.
Okay, na wewe?
mi muda wote nakula
Ah, huyu jamaa huyu. Mara ngapi tuseme kwa siku?
mara tatu.
Mara tatu.
Eh, mchana na usiku.
Asubuhi, mchana na usiku. Na wewe hutumii pombe wala nini. Kwa hiyo yani
Ratiba yangu inakuwa imesimama pale pale.
okay. Na unakula vyakula vya aina gani Mubu? Kwa mfano.
Asubuhi naweza nikanywa chai, mandazi, labda chapati.
Mm.
Mchana samaki, mishikaki ya samaki labda miwili na ndizi mbili.
Mm.
Usiku nakula ugali na mboga za majani.
Mm. Hatari.
Mbona vitu vingi sana Jomba?
Hatari, yani starch nini. Anyways, at least wewe unakula mara tatu kwa siku.
Mm. Sema sasa bodi yani mimi nashangaa kila siku yani watu mpaka wananiambia yani sina tatizo.
Wewe utakuja kunenepa baadaye na utaanza kwa kutokewa na wowowo kwa jinsi ambavyo unakula hivi. Utaanza kuwa na kijungu kimoja cha hatari sana.
Ah, usinitanie wala nini.
Mimi nimesomea ujue mambo ya nani, nutrition nini, diet diet.
Na acha mambo hayo wewe.
Najielewa.
Wewe unakula mara ngapi kwa siku?
Mimi nakula mara moja kwa siku most of the time. Na ni kitu kibaya sana kwa sababu wanasema breakfast, wanasema kifungua kinywa ni chakula muhimu sana katika mwili wa binadamu kwa siku.
Hiyo mara moja yenyewe ukijisikia eh.
Sawa? Na mara nyingi kuna watu wanasema wanataka kukonda.
Mm.
Kwa hiyo mtu anaamua kuskip breakfast. Labda atakula kwenye saa 9 hivi za jioni. Mwili wako unakuwa unaudanganya kwa sababu unapokula mchana, mwili wako unajua labda ile ni chai.
Eh.
Umeshanielewa, labda ndio mla wako wa kwanza.
Wewe unakuwa unajivuta fulani.
Kama sisi tena watoto wa mjini hapa, ukishapata
Unafikiri
Ukizungumzia swala la utaratibu, ukizungumzia swala la utaratibu,
kijina chako unaanza kuwa
tukianza kuongelea utaratibu.
waga si hatari elewekagi kusema kweli. Hiyo sio tu kwenye kula. Nini tena?
Kajala.
Kidi.
Oya, ndio ushatoka nini?
Okay. Ametoka hapo bana, alikuwa mjini hata kumzingua.
Sema nisije nikapigwa tu na ndugu yangu.
Mambo mambo.
Mimi niseme nimetoka, niseme nimetoka China.
Ase, mambo vipi?
Umetoka China.
Hmm?
Mambo.
Umetisha sana.
Umetoka
Safi ni aje?
Karibu kae.
Karibu sana.
Asante.
Mzima.
Mzima.
Kwa hiyo mtu akikuuliza umetoka lini,
umetoka eh.
SJ.
unasemaje?
Naambia nimetoka China.
SJ.
Eh?
Mwana mtoto.
Huyu ni mdogo wangu ujue.
Mm.
Ah,
Sasa mimi
Yeah.
wewe kila mtu mdogo wako.
sitaki kumsifia kwa sababu
I swear to God, muulize mwenyewe, mimi nageukia huko. Muulize Kajala.
Ah, si ushamwambia sasa hajasikia.
Hamna.
Kweli mimi salama
Muulize.
Wala simuulizi, labda mdogo wako kiumri.
dadangu.
Of course kiumri na kila kitu.
Kila kitu.
Huyu mimi nilikuwa namfuta makamasi. Okay, maybe not makamasi but.
Ah, nione. No, sio makamasi.
Karibu sana Kay.
Unakuwaje mama?
Asante.
Unatengeneza nini?
Ah, ni pasi.
Tusipasipasi eh?
Pasi fresh eh?
NFC. Tena hivi wa kwanza na kupasi vizuri sana.
eh, au sio?
Haya.
Vibaya sana.
Safi sana.
Johnny.
Hata
Unakula mara ngapi kwa siku Kajala?
Ah, inategemea saa ingine nakula lunch tu afu basi jioni sili.
Umeona?
umeona sasa wewe ndio kama huyu sio shoga yako.
Uli tena. Umeona? Na pengine jioni unapiga masanga nini fresh.
Mm.
Na pengine ukirudi labda saa 8 saa 9 za usiku unapitia kiepe unakula ndio unalala.
Eh.
That's really bad. Kwanza niambie ulikaa ndani kwa muda gani?
Mwaka na I think miezi kama miwili.
Okay.
Mm.
Vitu vingapi vilikupita?
Vingi, vingi sana. Kwa sababu ukiangalia kwenye industry ya movie ndo nilikuwa naanza kuja.
Yeah.
Kwa nilivyokaa Hivyo ikawa zile kazi ambazo nimeziacha nimeshoot ndio zilikuwa zinatoka. Then zilivyomalizika basi ikawa hamna kazi yangu, hamna nini. Kwa hiyo unajua watu wanakuwa wanakusahau. Wakiona movie ndo wanaendelea kukunini. Yeah.
Hivi karibuni kumekuwa kunaonekana watu kutokuwa na umoja ama kujaribu kuwa na umoja, kusaidiana kama matatizo yakitokea labda kwa msanii ama kwa mtu ambaye anacheza movie, watu wanajikusanya kwa ajili ya kusaidia. Lakini vile vile humo ndani kumekuwa kuna matabaka. Yaani kuna watu ambao wanajulikana kwamba huyu anasema tu lakini hafanyi, au huyu anajaribu kujifanya yeye ndo aonekane lakini sio mtendaji wa hivyo vitu.
Ukipata tatizo usitegemee kwamba kila mtu atakuja au kila mtu atakusaidia. Inabidi tu appreciate kwa wale utakaowaona wako kipaumbele kukusaidia kwa wakati huo. Lakini katika swala la umoja mimi naona tuna pretend tu, hamna umoja, hamna nini.
Uhusiano wako na Wema ukoje? Na ile siku wakati ndo kesi yako inasikilizwa kwa mara ya mwisho, ulikuwa unajua kwamba atatokea atakufanyia vile?
Nilikuwa najua atakuja, lakini sikujua kama atafanya vile kwa sababu tulikuwa wote tuko 50-50, hatujui kama mimi nafungwa au naachiwa. Kwa sababu watu wengi walikuwa wanaamini kwamba mimi sina kosa. Na kwa hiyo walikuwa wanajua yani labda mheshimiwa hata yeye atasema Kajala yuko free hivyo.
Kwamba
Lakini ikaja ikawa tofauti. Kwa pale tumesomewa, nikaambiwa kwamba Kajala unaenda jela miaka 7. Kwa watu wote wakawa wako wamechanganyikiwa Yani hawaelewi wanafanya nini.
Shocked.
Unaenda jela miaka 7 au fine milioni 13.
13.
Kwa mimi nikachukuliwa, nikashushwa, nikapelekwa kule kwenye ile rock up ambayo tunakaa ili tusubirie gari la magereza lije litupeleke Segerea. Kwa hiyo nikaa nimekaa pale nalia, unajua, nalia. Lulu akaja nakumbuka, akaniambia Kajala usijali, utatoka. Nikamwambia nitatoka vipi na milioni 13 sina?
Maskini.
Akaniambia wewe utatoka. Na nikaa najua wazazi wangu kwa kipindi kile hiyo hela hawana. Kwa hiyo nikaa najua tu mimi lazima nitarudi Segerea. Basi nikaa nimemwona Wema anashuka kwenye ngazi anakimbia. Yaani nikaa sielewi chochote. Wanakimbia cheni, wanakimbia. Baadaye Lulu ndo akarudi. Akaniambia Wema amesema ataitoa hiyo hela. Salama.
Maskini.
Sikuamini unajua. Nikamwambia nyinyi mnanitania bwana. Yaani tusubirie tu hiyo gari la magereza lije mimi niondoke. Basi kwa hiyo nikaona tu hivyo wamekuja wakina Cheni wanawaambia wale maaskari magereza, msimuondoe kwanza Kajala, waombeni wenye gari wasubiri, sisi tunaenda kuchukua hela benki tunalipa. Kwa kweli wale kweli kwa utu wakafanya hivyo. Wakasubiria Wema akaenda bank, akachukua hela karudi, kwenye kulipa ikaita utata, wakasema masaa yamepita, wapokei hela, ikabidi Wema waombe sana hadi kulia, ndo wakakubali, wakaandika risiti, nikatoka.
Unafikiri kibongobongo jinsi ilivyo, kama una jina, unapewa huduma tofauti na watu wengine ambao wanapewa?
Hapana.
Kwa nini unasema hapana?
Ni kawaida. Ni kawaida. Kwa sababu sijaona hiyo. Tena yani unaweza kama mtu una jina hivi ndio yani unajua wanakuchukulia ile vibaya zaidi kwa sababu nyinyi mnajidai mastaa hivyo.
Ndo unakaziwa yani. Ndo unakaziwa.
Kwa hiyo hata ulivyokuwa ndani ilikuwa hivyo hivyo.
Hivyo yeah. Ama mtu anakushobokea. Hamna. Yaani unafanya kila kitu ambacho wenzio wanabidi wafanye. Kama kusafisha choo cha jumuiya unasafisha.
Mlivyokuwa ndani wewe na Lulu mlikuwa mnaishi vipi? You guys mlikuwa mnakaa kwenye cell moja ama mlikuwa mnakutana tu asubuhi kwenda kulima mchicha?
Hamna kulima kule.
Aha.
Ilikuwa siku ya kwanza tumeingia, ya yeye ameingia. Nikampokea hivyo, unajua majonzi, tukaongea vitu vizuri. Tukalala wote, sasa nilikuwa nalala mimi namba 5. Tulilala, sasa usiku si unajua vile tuna hamu ya kuongea, tujaonana muda nini, nataka hivyo aniambie yani ilikuwaje nini. Kwa hiyo tukawa tumeongea usiku karibia wote. Kwa wale wenzetu tuliolala nao wakaenda kutusemea kwa mameja. Tumepiga kelele.
Haiwezekani.
Kwa hiyo Lulu kesho yake akahamishwa akapelekwa namba 3. Mimi nikabaki namba 5. Kwa hiyo tukawa tunaonana asubuhi tu tukiamka. Tunakutana, tunakula wote, tunakaa tunapiga story saa 10 kamili kengele ikifika, yeye anaenda selo yake, mimi naenda selo yangu kulala mpaka kesho tena.
Maisha kule ndani yakoje Kajala?
Magumu. Magumu kwa sababu mtu umeshazoea kuwa na uhuru wako, unafanya kile unachokitaka. Pale hamna simu, hamna nini.
TV? Kuna TV?
Kuna TV lakini ndo mnaangalia kwa masaa.
Okay.
Saa nyingine mnaweza mko katikati tunaangalia salama hivi kasi, meja anakuja anazima. Hamna kuangalia mpaka mmalize kufanya usafi basi salama basi.
Aya. Maskini. Maskini.
Unamzungumziaje star ambaye kwa sasa hivi yani yupo kwenye tasnia, yani haijalishi ya filamu au labda ya music, lakini ni mwanamke, kwa maisha alioishi wewe jela, awe anafanya nini Ili asije kaishi maisha ambayo umeishi wewe kule.
Tusikurupuke, inabidi kwanza umjue mtu kabla hujafanya chochote. Sawa, mimi nilikutana na mume wangu, nijuana naye muda mfupi sana. Nikachukua uamuzi wa kuolewa naye, nilikuwa simjui kihivyo. Watu wakaniambia jambo umekurupuka, lakini mimi nilikuwa na stress zangu. Kwa sababu nilikuwa sitaki vitu fulani viendelee. Kwa hiyo nikasema mimi bora tu niolewe.
Huyo itakuwa majani huyo. Kwenye hizo stress zako hapo lazima ni P, right? Tuongee tu, tuongee. Lazima ulikuwa unataka kumtoroka P, yani hutaki poa wewe kwenye maisha yako, ukasema unajua nini, acha nitafute mtu anioe, right?
Kweli yani kuna kipindi mpaka nilifikia nikasema yani mimi yani hata akitokea hata omba omba mimi akiniambia nataka kuolewa, nitaolewa. Kumbe nilikuwa yani najikomoa mwenyewe.
Yeah.
Maskini.
Okay, kwa hiyo hey, ikaendaje sasa?
Ndio hivyo nikakutana naye, tujakaa muda mrefu, nikamwambia nyumbani nataka kuolewa, akaniambia mbona mapema sana, mtu hujajuana naye hivyo.
Afu alikuwa na change nini? Ndo akazidi kukudatisha, right?
Siku ya kwanza tu kukutana naye nini, kitu cha hali ya nini, mtu umepagawa. Kwa hiyo yani inabidi tuangalie.
Wewe si mkubwa sana, lakini kwa jinsi ambavyo umekuwa kwenye industry, yani ulianza kuwa star ukiwa mdogo sana, toka hata kabla hatujakuona kwenye TV, lakini tulikuwa tunakujua kwa sababu ya mahusiano yako na P-Funk.
Napika yeah.
Kama kioo, sawa eh? Kuna watu kibao ambao wanakuangalia wewe, kucha zako, kuna mtu anakuangalia anasema mimi nataka niwe na kucha kama za Kajala, nataka niwe na nywele kama za Kajala, na pengine hana uwezo huo. Wewe unajipanga vipi? Wewe unaishi vipi?
Ukiachana na movie kuna issue zingine nafanya za kuweza kuni hivyo.
Okay.
Japo nimetoka nimekuta ni kila kitu kama kinaanza upya unajua.
Umeanza upya kabisa.
Lakini najaribu nitakaa sawa najua.
Inshallah. Uko kwenye mitandao ya kijamii. Mara nyingi tunaona ukiwa unaweka picha za mtoto wako kule ndani. Alikuwa anachukulia vipi? Maisha yake alikuwa yakoje? Kwa sababu pia alituambia kwamba kuna kipindi walimkataza Paula asije kule kwa sababu hairuhusiwi mtu ambaye hajafika miaka 18 kuja selo kumwangalia mamake.
Yani Paula alikuwa anakuja kwa sababu unajua Paula ana mwili mkubwa. Yaani ukimuona unaweza kusema kama ana miaka 15, 16, kumbe ana miaka 10. Yaani mkubwa sana. Kwa hiyo akija pale akifika nje wanamvalisha kanga, nini anaonekana mdada anaingia. Lakini sasa kumbe ilikuwa akitoka pale kama inamuaffect hivi analia. Shule ikatokea babake akaniambia kwamba Paula amekuwa wa mwisho kabisa darasani.
Maskini.
Kwa hiyo akasema yani mimi ninachofanya Paula asije kukuona kwa muda ili akae sawa, tumtafutie mwalimu awe anamfanyia tuition nyumbani na nini ili akae sawa. Nikaona ni jambo zuri. Kwa hiyo akaacha kumleta. Kwa hiyo nikawa sijamuona tena Paula mpaka natoka. Lakini nilivyoingia tu ile wiki nilioingia kama siku mbili, Majani alimchukua mtoto akakaa naye mpaka anakaa naye mpaka leo. Kwa hiyo
Ulivyokuwa kule uliona kipindi cha mkasi alichofanya P-Funk?
nilikiona.
TV haikuzimwa katikati.
Sema alikuwa anazingua nini chenga chenga nyingi sana.
Ai, hamna tena ndani.
Hamna.
Oh my God, man.
Hamna.
Maskini.
Unajua stories ambazo ziko mtaani kwamba Wema anapenda sana publicity. Alafu wakaanza rumors zikatokea kwamba Lulu alikuwa anafanya kazi na Wema muda mrefu akumsaidia, alafu baadaye wewe akaja kukusaidia kwenye matatizo yako. Kwa hiyo akawa anasema kwamba kwa sababu stories za Wema zilikuwa zimeishiwa, alikuwa ameishiwa story mjini, kwa hiyo ikabidi afanye hivyo ili aendelee kuwa kwenye magazeti.
Sio kweli.
Sasa huu ni msaada ambao alikupa wewe. Hizo story na msaada ambao Wema alikupa vina uhusiano?
Mimi ninachoweza kusema Wema amenisaidia yani kwa moyo mmoja kutoka yani moyoni mwake. Yani alikuwa anasema Kajala, mwaka uliokaa ndani tayari ni mwingi. Je, hiyo miaka 7 inakuwaje? Kwa anasema kwamba yani nakuona unaenda ndani au uko ndani, alafu mimi nilikuwa na huo uwezo wa kukusaidia. Kwa hiyo siku zote nitakuwa naumia. Kwa nini nifanye hivyo?
Is it true kwamba baada ya kujua kwamba mume wako amefanya vitu fulani fulani fulani, alikuwa anakupigia simu anakuambia nenda katoa hiki katoa hiki, afu unaenda front unatoa hivyo vitu, unauza vitu na mambo kama hayo, ama ni story tu za mtaani?
So kweli. So kweli. Hata hiyo nyumba yeye ameuza yeye kama yeye, mimi nilitia sahihi kama shahidi salama. Kwa sababu uwezi, mimi na yeye ni mtu na mume wake. Kwa uwezi kuuza, unauza hii saloon alafu mke wako ajui. Baadaye akija akienda kudai akasema mimi sijui kama mume wangu ameuza, mimi najua hichi kitu, hii mali ni mali yetu. Kwa hiyo ilibidi mimi lazima nifanye vile. Lakini watu wanaongea vitu vingine.
Hivi wakikuomba uishauri serikali ibadilishe kitu gani jela, utawaambia badilishe nini?
Kuna watoto wadogo sana wako mle ndani. Wengi miaka 15, 14, 13 ambao wanachukuliwa vijijini huko wanaletwa kufanya kazi za house girl. Alafu mtu anashindwa kumlipa, anamsingizia kaniibia cheni, Kanibia hela ndani, wanaletwa mle. Kwa hiyo wako wengi.
Au anafukuzwa pale, anaenda kwa mdokozi, anakamatwa, anapelekwa kule.
Au akishafukuzwa kwa yule mama anaenda kwenye uzurulaji, wanakuwa wanajiuza. Kuna sehemu inaitwa Kimboka iko Buguruni. Au watu wakiletwaga wanajazwaga kwenye kalandinga, wanaletwa pale wanamwagwa kama 60, 100, vitoto vidogo salama. Yaani kwa nasema mimi niko mle ndani. Yaani nasema iweje siku namuona Paula anaingia hivi. Kwa sababu naye nimemwacha, unajua yuko frustrated, mama hayupo na nini. Kwa hiyo ilikuwa inaniuma. Kila siku inaniuma, wale watoto hawana hatia. Alafu sidhani kwamba mtoto ukimleta mle anajifunza. No. Ndo anazidi kuwa sugu. Mtoto anaweza kaja mle yuko hivi. Kile kitu kimwambia, sawa Kajala, mpe wiki 2 salama. Anakujibu, anafanya nini? Yani anabadilika, yani akitoka ndo anazidi kuwa mbaya.
Yaani tayari amesha change.
Kwa hiyo wafundishi wanazidi kuwaharibu watoto wa watu. Yeah. Kingine kesi zinakaa. Kuna watu wana kesi za mauaji wako miaka 10, miaka mingapi, miaka 8.
Bado hawajahukumiwa.
Hata kusikilizwa unaambiwa upelelezi hujakamilika.
Faili lilionekana.
Mapolisi kwa hiyo wanachelewesha. Yaani serikali ingefanya hivyo ingewasaidia watu. Kuna watu wanajazana bila sababu. Mtu anawekwa ndani mwaka mzima ameiba nyama kilo 5. Hebu niambie hizo ni kesi za kuwekwa? Hapana.
Mkasi.
Airtel sasa vifurushi vya siku vinadumu kwa masaa 24 na moja ya nyongeza. Piga nyota 149 nyota 99 alama ya reli. Airtel yatosha.
Mkasi.
Step gani inafuata baada ya vitu vyote ambavyo vimetokea kwako? Rumor has it kwamba unatakiwa ufanye kazi ili umlipe Wema hela ambayo amekutolea.
Sio kweli. Alikuwa akija kunisalimia ananiambia Kajala nimefungua kampuni, tutafanya kazi, tutafanya movie hivyo. Kwa hiyo tulikuwa nayo muda mrefu. Lakini hivyo kanisaidia, kwa hiyo lazima nimuoneshe support kwa sababu ni mtu ambaye amenisaidia. Walikuwepo wengi ambao wananijua na wana uwezo wa kunisaidia, lakini hawakufanya hivyo. Kwa hiyo kwa nini simsaidie na yeye?
Okay. Na hayo mambo yamekufunza nini wewe kama binadamu wa kawaida?
Nakumbuka kabla yani tumeshauza ile nyumba na nini, mi babangu alikuwa ananipigia simu. Ananiambia Kajala, kama mume wako anataka kuuza nyumba, mwache auze mwenyewe. Wewe usihusike.
Mzee wako ni polisi, right?
Wewe usihusike.
Okay.
Lakini mimi sikuwasikiliza wazazi wangu. Kwa hiyo amenifunza tuheshimu wazazi nadhani. Kwa sababu ningewasikiliza mimi nisingekuwa nimekaa jela, nisingepata matatizo yote.
Walikuwa wanakusupport wakati uko ndani?
Ah, sana. Mamangu alikuwa anatembea kila siku. Hana gari mamangu. Lakini alikuwa anapanda kilima, unajua Segerea kuna kilima. Every day anakuja kuniletea chakula. So, yeah.
Yameshaisha mama.
Sorry mom. I'm sure saizi mapenzi yako uliokuwa nayo kwa mamako ni makubwa kuliko ambayo ulikuwa nayo before that. Na I'm sure respect pia uliokuwa nayo ni kubwa kuliko ambayo ulikuwa nayo kabla huja nani.
Yeah. Kweli. Kweli.
Kama msichana, mara nyingi wasichana sisi especially tunakuwa hatuheshimu kabisa mama zetu. Umeshanielewa? Yani mama unaona kama Paula. I'm sure Paula akianza kukusumbua saizi utakuwa unalia kila siku kama ambavyo mama yako alikuwa analia kwa vitu ambavyo ulikuwa unavifanya.
Kweli.
Unawaambia nini? Kwa sababu to me wewe ni mfano hai.
Yani mama ndo kila kitu unajua eh? Yaani inabidi mheshimu sana mama. And then watulie, unajua. Sasa hivi unajua kuna vishawishi vingi sana unajua salama. Kama unaweza mtoto anaweza kupigia yuko form 1. Shikamoo Aunty Kajala. Marahaba nani? Mimi naitwa fulani. Ehe. Mimi nataka kuwa msanii. Yaani hivyo unajua, kwa hiyo wanaangalia vitu wanavyoona vile kwenye magazeti, kwenye nini wanageza. Unaelewa? Kwa hiyo waachane na hizo vitu. Wasome kwanza. Yaani hamna kitu chochote bila kusoma. Mimi nilikimbia shule, mamangu alikuwa ananilazimisha Kajala soma, lakini nakimbia shule. Salama unadhani unajua.
Nakumbuka. Yeah, ndo maana nakuuliza. Ndo maana nakuuliza.
Lakini najilaumu siku zote.
Alikuwa anakimbia shule.
Nasema yani bora tu ninge
Huyu hamna nunda kama huyu hapa.
Jite hiyo au sio?
Yaani huyu ni noma.
Anaruka ukuta Bills. Tena hizo story mimi nilikuwa nataka zirudishe nyuma hizo.
Huyu noma.
Bills nasikia hapo kulikuwa unaingia bure.
Huyu alikuwa, yani kitambulisho chake kilikuwa kwenye uso wake. Akifika tu pale, okay. Kitu na box ndani nini na maji mzima majani nini, yani maisha yake yalikuwa burudani.
Kwa hiyo yani naomba watulie, wachane na hivyo. Mimi na regret sometimes. Nasema bora ningesoma, ningefanya vitu vingine, hata ningeajiriwa na napenda hivyo. Yani watulie.
Juzi katoka kwenye gazeti mbele kabisa alikuwa anamshua.
Mshua wake.
Mshua, sio mshua wake, yani sisi yani jamaa ambaye sasa hivi ndio yuko naye ni alikuwa yuko hapo mbele kabisa nini
Mshua.
Sio kweli bwana, zile picha wameunganisha.
front yani.
Alafu mimi
Ah, mimi niliona, unajua imeandikaje?
Kwa hiyo saizi ushapata na mtu mwingine kabisa Kajala?
sio kweli, sio kweli.
Unajua imeandikaje?
Sio kweli.
Eti Serengeti Boy.
Unajua imeandikaje?
Serengeti Boy. Serengeti Boy
Huyu atakuwa Peti huyo.
Shout out to Betty.
Wameandika hivi.
Ila Peti kakusubiri mwanangu, ngoja kidogo.
Yaani Kajala
Wameandikaje?
eti baada ya kutoka jela sasa aula. Sasa
Kaula kwa Peti.
hamna kwa yani si alikuwa sijui alikuwa amekaa pose fulani hivi.
Unajua mimi mke wa mtu, kusema za ukweli. Petit lakini amenisaidia kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Yeah.
Ni yeye hadi kwenye kibali changu cha chakula alikuwepo. Kwa hiyo mimi namshukuru sana.
Okay.
Lakini magazeti anavyofanya anakosea.
Au sio?
Kwa sababu wewe ni mke wa mtu bado.
Yeah.
Umeolewa Kikatoliki.
Yeah, kanisani.
Kwa hiyo itachukua muda sana mpaka wewe kupata talaka yako ama kuwa.
Wakatoliki hawaachanagi mpaka mmoja afe, labda tu uamue mwenyewe kuanza maisha mengine.
Kwa hiyo ni separation tu.
Kwa hiyo kwa sasa hivi bado namsubiria jamaa tu.
Swali zuri bwana Johnny. Au umeamua kwanza tu maisha yako mwenyewe?
Amna, namsubiria mume wangu.
Aha. Yaani
Kajala, nina jiwe lako pale nje, ukitoka tu moja la kichwa zuri kabisa. Tuzungumzie kuhusu social network, samahani.
Je,
Mitandao ya kijamii. Sikuoni sana Twitter, lakini nakuona sana Instagram. Picha 4 kwa siku, 5. Sio mbaya, si tunaangalia tu na like, kama kuna comment unatoa. Au hisi kwamba unajiexpose kwa watu ambao pengine, kwa sababu pengine una followers kama 5,000 hivi au 4,000 au 7,000. Au hisi kwamba unawapa watu kitu cha kusema, watu ambao sio kila mtu anayekufollow anakupenda na sio kila mtu anayekufollow ana like picha yako.
Kweli. Kweli.
Kuna wengine wako pale kwa ajili tu ya kuangalia kitu gani unafanya, na kuna
Kweli. Kweli.
kitu gani kinaendelea?
wengine wako kwa ajili ya kuonekana kwamba na wewe wanakujua, wako karibu na wewe. Hauhisi kwamba unajiexpose kwa watu ambao hawana faida yoyote na wewe?
Hiyo ni kweli, sio uongo. Nashangaa hata sasa hivi sijui kwa nini napiga piga picha. Nakumbuka nilivyotoka Lulu akaniambia kuna ma Instagram nini nini nini.
Lulu katisha.
Nikamwambia bwana ndo manini hayo unaniambia? Ah, tulia. Kwa hiyo sikio kanipeleka kununua simu Lulu. Tukanunua, kaanza kaniingiza nini. Sasa kila saa yani tuko kwenye gari tunafika kabla tujafika posta kashajipiga picha. Aje kafanya hivi.
Mara kanani kaweka.
Akaambia ah wewe boy hivyo. Ah, subiri tu utaweza. Kweli na mimi sasa hizi napiga, kila ninachofanya napiga hivyo.
Hapo hapo kwa Lulu. Kesi yake haijesha, ametoka nje kwa dhamana tu.
Yeah.
Unafikiri kuna siku na ya kwake atakuwa yameisha kama ambavyo ya kwako yameisha?
Yeah. Itaisha kwa sababu mimi naamini, yani naamini mimi kwamba Lulu hakufanya kwa makusudi au hakufanya hilo tukio. Ni bahati mbaya. Yaani Mungu ndo alipanga. Kwa hiyo nadhani sheria itachukua nafasi yake na itaona yule mtoto kwamba hana hatia. Yeah.
We ni mtu wa aina gani?
Mtu akiniuzi mimi nalia basi.
Maskini. Mpaka leo hii.
Napenda sana kulia mpaka Wema ananiambia unajua unaniboa. Ananiacha hivyo. Napenda sana kulia hivyo.
Do you guys talk kuhusu labda kama vile ambavyo nimekuuliza, kunafikiri kujiexpose sana? Huwa unamwambia kwamba pengine tulia, sio kila mtu lazima ajue unafanya hivi ama uko na hiki, uko na hiki.
Yeye mwenyewe saa nyingine analalamika, analia, yani akajifungia chumbani analia, analalamika kweli. Hiyo nasema kweli yani.
Au sio?
Yaani msione hivyo kwenye gazeti lakini Wema saa nyingine anaumia. Analia, anasema ni kwa nini, kwa nini? Lakini hana jinsi.
Kuna ile story ya kwamba alimpigia simu Diamond. Ulikuwa tayari umeshatoka nje.
Yeah.
Kuna ukweli wote kuhusu ile story Kajala?
Sidhani kama kuna ukweli. Kwa sababu siku hiyo ilikuwa ni birthday ya mdogo wangu. Tulitoka wote, tulikuwa wote, mimi si yeah, tukalewa.
Mkaenda Koko, mkalewa, alivolewa akaanza kupiga simu.
No. Mpaka nimemshusha mimi nyumbani kwake, ameingia kulala na mimi nimeondoka nimeenda kwa, sio kweli.
na wewe ni mzazi. Kwa jinsi kwa utandawazi tulionao kwa sasa hivi, na wewe ni kama mzazi, watoto ambao wako kwenye umri wa Paula ukiwapigia picha ya miaka 10 ijayo hivi, unaona watakuwa na maadili gani?
Paula anajua yule.
Ah. Yaani mimi saa ingine mpaka naogopa. Sijui kama watakuwa watoto wazuri.
Kwa hiyo dunia imeharibika tuseme.
Imeharibika.
Tell you what.
Tunaiga sijui.
Ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho mimi nafikiria ya. Mtoto kuwa kwenye utandawazi sio kitu kibaya. Kwa sababu hata mbele shuleni wanapewa kompyuta. Lakini kuna baadhi ya website mtoto hawezi kuingia, zimeshafungiwa, yani hawezi ku access hivyo vitu.
Yeah. Yeah.
Umeshanielewa? Sio mbaya kumpa kompyuta ili ajifunze vitu, kwa sababu anapewa ili ajifunze. Lakini jinsi ambavyo wewe unamfundisha, sawa, jinsi ambavyo wewe umeamua kumweka katika mazingira gani ya kutumia kile kitu ndio kinachomata. Kwa sababu mtoto curious, au sio bana, anataka kujua hii inatokea vipi. Kwa hiyo akaona kwenye TV mshikaji wake kamwambia, akamtumia link pale, lazima utamkuta saa nyingine anaangalia porn au anaangalia vitu ambavyo haviruhusiwi yeah.
Yaani labda umwambie.
Lakini jinsi ambavyo wewe unamwambia, na sisi tuna taratibu za kuficha. Sisi sio wa kweli, sisi ni watu wa
Ya kona kona.
Akija kujua tu kwamba kumbe hivi akija
ehe, kona kona nyingi sana. Ya, sikumbuka ile story, mbona joke ile, mtoto kamsikia mzee ametukana huko nje, kaja kumwambia babake, babake anamuuliza, anamwambia, ah, hiyo manake machungwa. Ah, kenda kasikia jengine karudi, ah, hiyo kiti. Dogo siku alipokuja kuunganisha yale matusi yote mbele za wageni, mzee kabaki. Ehe, Jumatatu ijayo kwenye Mkasi.
Unajua watu wa zamani walikuwa wakimnyoa mtu kama anamzimikia demu, akimnyoa tu akipata nywele mbio Bagamoyo.
Kamvue, kamvue, kamvue.
Hata ni mvue. Sitaki tusipate shida sipate shida hapa sasa.
Wewe, superstar treatment.
Hey, know what I mean? Sasa mwenyewe akija anayekutengeneza inabidi kwanza utashangaa anakubusu miguu.
Wacha bwana.
Noma kweli mshikaji wangu.
Msinga.
Mkasi imeletwa kwenu na Airtel na Coca-Cola.
Siku imepambazuka na tabasamu, nishike mkono tuungane ndani au nje ya mtandao. Sasa tupo pamoja, pamoja. Ah, ah, ah. Tumepata tunachotaka, yatosha, yatosha. Tupo pamoja.
Wasiliana ndani na nje ya mtandao kwa bei moja poa. Airtel yatosha.
What does it take to succeed?
Team spirit, the union between the players, the relationship, be good friends.
Teamwork is, I think, the dedication and the will to work hard, to work on your weaknesses as well.
Copa Coca-Cola, where heroes are made.